Kikombe hiki lazima nikinywe, sio ombi bali ni lazima. Kikombe hiki lazima nikinywe. Haya ni maneno ya Yesu ambaye aliyasema hapo akiwa msalabani. Maana yake ni kwamba kukabiliana na nyakati ngumu. Maana yake ni kukabiliana na nyakati ngumu. Yesu akasema kikombe hiki lazima nikinywe. Kwa nini alisema lazima nikinywe hiki kikombe? Kwa mantiki hiyo, kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea. Lengo la Mungu kumleta Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho lilikuwa ni upatanisho kati ya sisi na yeye Mungu, baada ya yule mwovu shetani kuingilia kati mfumo wa maisha ya binadamu hapa duniani. Kwa mantiki hiyo, Yesu akaamua, Mungu akaamua amtoe mwana wake pekee. Sasa kwa nini akinywe na imekuwaje? Ndiposa sasa tunatakia tukisikilize kwa uzuri zaidi kwenye hii madhabahu. Mathayo ile 26 mstari ule wa 39 mpaka 42, lakini mimi nitaanzia 36 zaidi mpaka ule mstari wa 45, 47. Mathayo ile 39 nilivyoandika hapa mpaka 42, lakini naomba nianze ule mstari wa 36. Biblia inasema hivi: Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwaye Getsemani, akamwambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akawaambia kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akamwambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akawaambia akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha nami hata lisali moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, isipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa, pumzikeni. Tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu atatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twende zetuni. Tazama, yule anayenisaliti amekaribia. Naomba nirudie mstari wa 39. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Mstari wa 42 akasema, akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, si nisipokunywa basi mapenzi yako yatimizwe. Amen. Washindi, Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu katika yote. Nianze mbali kidogo kwa dakika kadhaa hizi hapa ili tukimbizane na muda. Nitatumia muda mfupi sana. Huyu ni Yesu yule wa Nazareti aliyezaliwa katika kile kijiji cha Nazareti katika mji wa Galilaya, ambapo Disemba tulikuwa tunajifunza habari ya kuzaliwa kwake. Kumbuka hapo mwanzo miji ambayo ilikuwa inatawala watu wakubwa zaidi ilikuwa ni miji ya Samaria pamoja na Yuda, lakini Galilaya walikuwa wanatokea vidampa fulani ambao hawaeleweki huku duniani. Ndiposa Mungu akaangalia akasema, nifanyeje maisha ya haya yaliyoharibika kwa sasa hivi alivyo shetani alivyokuwa ameyaharibu. Lengo la Yesu kuletwa ni kutupatanisha na Mungu pamoja na kuondolea yale yote ambayo yamekuwa Magumu. Sasa ukisoma kitabu kile cha Marko 1 mstari wa kwanza na kuendelea pale, yupo mtu mmoja anaitwa Yohana yule Mbatizaji. Yohana Mbatizaji anapobatiza kule nyikani, anaambia sikilizeni na tengenezeni njia ya Bwana, hapa ajaye nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi, atawabatiza katika Roho. Watu hawakumuelewa, wakajiuliza atabatizaje kwenye ulimwengu, atabatizaje kwenye Roho? Alafu Yesu mwenyewe anakuja anabatizwa tena kwenye ulimwengu wa mwili kwa habari ya yule yule Yohana, kitu ambacho kilikuwa tofauti kidogo. Lakini issue ilikuwa ni kwamba tu Yesu aonyeshe unyenyekevu. Sasa akatolewa Yesu kwenye ulimwengu wa roho akaja kwenye ulimwengu wa mwili. Alipokuwa akiendelea kuhubiri Injili na kuwakomboa wanadamu huku duniani, akawachukua wanafunzi kadha wa kadha. Wengine wanafunzi ambao aliwachukua ndo ambao tumesoma kwenye kitabu kile cha Yohana 5 mstari wa kwanza na kuendelea pale 9, ambaye alikuwa anaponya kina Petro, akawachukua wanafunzi wakawa wengi sana. Makutano mengine alikuwa kama 5,000 hivi. Wakarudi wachache wachache. Baadaye wakaja 70, wakaja wanafunzi 12. Baadaye wakaja wanafunzi wengine waliomsaliti mmojawapo akiwa Yuda, wakabakia 11. Akaendelea akawapenda na wengine, akawachukua wale watatu ambao amewatamka hapa. Akasema hawa niliowapenda hawa nitaondoka nao. Baada ya kuondoka nao pale mlimani, watanisaidia kuomba wakati wa majaribu. Kumbuka Yesu aliitwa peke yake na alikufa peke yake. Washindi sema amen. Yeye akitegemea kwamba atawapata wasaidizi ambao watamsaidia wakati wa shida yake. Wale wasaidizi Bwana, mambo yakawa shagara bagara. Basi akasema haina shida, sasa nitafanyeje? Yesu alifanyika mambo mawili. Cha kwanza Yesu alijiita, cha pili Yesu akathibitishwa, naye Mungu akamthibitisha. Wakati Mungu anasema ni mtume nani na nani aende, Yesu akasema nitume mimi hapa Bwana. Lakini hakujua kinachoendelea kutokea kule. Kama alijua basi alijua Mungu atamuelekeza vizuri. Na Mungu akamthibitisha kwenye kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16. Anasema kwa maana jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee. Akamthibitisha kwamba sasa unatakiwa uende. Alipoenda alifikiri mambo yatakuwa mepesi mepesi tu, labda ya kawaida ya kawaida tu. Yesu akaona kabisa anaanza kuteseka, japo anakomboa watu, wengine anamuita kibaka, wengine hafai, wengine hivi, wengine vile. Na wale aliowategemea ya kwamba atakapoenda kuomba watamsaidia, kumbe nao walikuwa tofauti kabisa. Wapendwa, mpendwa na Bwana, unisikilize kwa makini hapa. Jambo unapolianzisha wewe peke yako, utakuja kumaliza peke yako. Wengi watasema tuko pamoja nawe, lakini wengine watakupenda tu kwa sababu wa uwezo wako. Bado hujanielewa. Nasema hivi, Yesu alipokwenda peke yake, Yesu alipoitwa peke yake ya kwamba nitaenda, yeye alitegemea wale wanafunzi watatu aliowapenda sana watamsaidia, mpaka inafika kipindi anasema roho radhi, mwili ni dhaifu, Baba ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Alipoona ya kwamba anakuelekea anakosea, kwa sababu watu ambao wanao hakuitwa nao, akabadilisha gia angani, akasema si nitakavyo mimi bali utakavyo wewe. Baada ya kuona kwamba amebadilisha gia angani, Mungu akamwambia hiki kikombe lazima kinywe, kwa sababu wewe ndio umekihitaji na mimi nikakuthibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mantiki hiyo sasa Mungu akasema sasa hiki kikombe utakinywea, na akakinywea. Kumbuka hiki kikombe ndicho alichokuwa anawanywesha wenzake mwanzoni. Walikuwa wanaburudika, maana halisi alikuwa anawaondolea ile ondoleo la dhambi. Zile dhambi zikawa zinakuja kwake, na Wayahudi wakawa wanakasirika, kwa nini huyu anawaokoa hawa watu ili iweje? Wapendwa, mpendwa na Bwana, mahali popote pale ambapo unakuwa unawaokoa wenzako, uwe na uhakika kuna vita lazima itakuandama wewe, sio kwa sababu unapenda, lakini kwa sababu Mungu anajua kabisa wewe ndio mwokozi wa wale watu, na shetani hapendi uwaokoe. Sikiza kwa makini hapa. Ninachotaka kusema hapa, tukiondoka na habari hii ya Yesu, tukija kwenye maisha ya kwetu ya kawaida kabisa ambayo tunayo kwenye ulimwengu huu, Nimewahi kukufundisha hapa, ukisikia mtu anasema baba, ukisikia mtu anasema mama, ukisikia mtu anasema kaka, ukisikia mtu anaita dada, uwe na uhakika huyu mtu amebeba dhamana ya mtu ambaye anamuita hicho cheo. Bado hujanielewa? Yaani ukisikia mtu anakuambia mwenyekiti, ukisikia mtu anakuita mchungaji au mwinjilisti au mtumishi, ujue kwamba huyu amebeba hatima ya wenzake. Kwa hiyo lazima kile cheo ambacho anakiona yeye wanamuita kwa uzuri, kile cheo atakifurahia. Lakini unapoitwa baba au mama, hao watoto wanahitaji chakula, hawahitaji cheo chako cha kusema tu baba au mama. Ndicho ambacho kilitokea kwa Yesu. Tufanye hivi. Okay, utanielewa. Kwa mantiki hiyo, ninachotaka kufundisha hapa wapendwa, kivyovyote vile lawama na mizigo, mambo yanapoharibika mahali mahali, iwe nyumbani kwako, kama Yesu, huu msalaba habebi mtu mwingine, anabebwa yule mwenye cheo. Ungefanya hivi, bado hujanielewa. Narudia tena, mahali mahali unapokuwepo, ukiishaitwa baba au kwenye cheo fulani, jambo lolote linapotokea hutakiwi kulikwepa, ni la kwako, kwa sababu wewe ndio uliyezalisha watoto, wewe ndio uliyemoa mke, wewe ndio na wadogo zako. Kwa hiyo kwa mantikio na vyovyote vile watakapokuita hicho cheo, lazima ukubali kwamba huu mzigo ni wa kwangu, hakuna kukwepa. Kikombe hiki lazima ukinywe kwa jina la Yesu aliye hai. Okay, utanielewa kwa uzuri. Nataka kuambia hapa, hujawahi kuona watu wapo kwenye kiti, watu wako kwenye nyumba zao, lakini linapotokea jambo wanalikwepa. Anasema mimi ni jambo bwana, sio la kwangu, pengine ni la mtu fulani, sio la mtu fulani. Unapokwepa ujue kwamba umekwepa dhamana yako, umekwepa chakula chako, umekwepa uzima wako. Maana ukitatua changamoto hiyo ndio mafanikio yako ya baadaye. Yesu alitaka kukwepa mzigo ambao yeye mwenyewe alijiita na Mungu akamthibitisha. Mungu akamrudisha tena hapa, akamwambia wewe rudi tena hapa. Nani atamalizia mzigo? Maana umesema nitume mimi Bwana na nikaokoe watu wangu waliofanya nini? Waliopotea. Wewe umeshafika hapa mwisho, alafu sasa hivi unasema mimi siwezi tena kufanya hiki kitu. Akamwambia kaa hapa, kikombe hiki lazima ukinywe. Ni maombi yangu kwa Bwana, hata ijapo vita huwezi ukaikimbia kwa jina la Yesu aliye hai, maana Mungu wako yu hai kwa jina la Yesu aliye hai. Umeshaanza kunielewa? Hata kivyovyote vita itakapokuja, kikombe hiki lazima ukinywe. Kwa kawaida vita ambayo inaweza ikamkatisha mtu tamaa ni ile ambapo anatamani aseme, oh, asante Yesu, umenipigania, sasa naanza kuingia ndani ya nyumba yangu. Utasikia magonjwa. Sasa hatukimbiagi kwa sababu hospitali zipo na maombi yapo, unatakiwa uombe ili usonge mbele. Vita ya Yesu anapokaribia kule mwishoni kabisa, mambo yawe shwari, wenzake wanamkimbia. Wapendwa, mpendwa na Bwana, utakapokimbiwa mahali popote pale usiogope, kwa sababu ulizaliwa peke yako. Unisikilize kwa makini, ulizaliwa peke yako, ukavikuta vitu, utavitumia vitu, na vitu kishavitumia utaondoka peke yako, na Mungu atakuthibitisha kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, mshaanza kunielewa sasa. Kwa mantiki hiyo, vita itakapokuja, maneno yatakapokuja, vyovyote vile ni marufuku kukata tamaa. Wenye misuli ya imani wanakomaa mpaka mwisho, kama Yesu alivyokomaa mpaka mwisho. Alafu baada ya hapo wale wote waliomkataa, baada ya pazia la hekalu kupasuka, lile pazia la hekalu pap, watu wote walipokimbia wakaanza kumkimbilia, utusaidie, utusaidie, utusaidie. Lakini mwanzo, wapendwa, walimkataa. Kukataliwa ni moja ya kusogea mbele kwa Bwana kwa jina la Yesu. Washindi wangesema amen. Tutakiane amani ya Bwana. Washindi sema amen. Kwa mantiki hiyo, walipokata, waliposambaratika wote, lakini baadaye walimtafuta. Nataka nikwambie, watakukataa wote, lakini kesho watakutafuta kwa jina la Yesu aliye hai. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mantiki hiyo, hutakiwi kukimbia changamoto, lazima ukabiliane nazo. Kikombe hiki lazima ukinywe, sio ombi, ni lazima ukinywe. Ile kusema tu mimi mtumishi Efraimu, Wamenisema vibaya, wameongea vibaya, au mtumishi hapo, au mtu yeyote pale, eti nakwepa, nasema mimi sitaki tena kuhubiri Injili. Atakayeniadhibu sio aliyenisema, ila aliyenipa cheo. Fanya hivi, usijikaushe hapo. Yaani atakayeniadhibu, ina maana kile kikombe angekikwepa hivi, yeye angekuwa answerable kwa Mungu. Bado hujanielewa? Yaani angekikwepa hiki kikombe, ina maana Yesu angepigwa vibao na Mungu mwenyewe, sio wale watu ambao wanamsema au wanampiga vita au kwa namna yoyote ile. Alipokumbuka hapa akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki acha tu nikimalizie. Akapigwa, akateswa, lakini akawaambia kwenye Luka 24 mstari wa 7, na wahakikishieni hapa, baada ya siku 3 nitafufuka, nitakuwa mzima. Wapendwa, mpendwa na Bwana, unaweza ukachafuliwa leo, lakini kesho baada ya siku 3 ukawa mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Washindi sema amen. Ndicho nachojifunza hapa. Kwa mantiki hiyo, hutakiwi kukikwepa kikombe, ni dhamana ya kwako, ni wewe mwenyewe. Kuna watu wamekwepa hapa. Nataka nikwambie hapa, ukikwepa kwa taarifa yako, Mungu anakuacha utange tange mpaka basi. Wenye misuli ya imani huwa wanakaa chini wanasofu. Anasema ikiwezekana kiniepuke, lakini baada hapo akarudisha moyo, akasema si nitakavyo mimi, ile utakavyo wewe ulionituma. Wewe uliyetumwa kwenye biashara hiyo, uliotumwa kwenye kazi hiyo, uliotumwa kwenye huduma hiyo. Nataka nikwambie kwenye semina hii kwa jina la Yesu aliye hai, hutakiwi kukikwepa hicho kikombe. Lazima ukabiliane na changamoto za wateja. Wakikuweka hivi msingi, wateja, unaringo, unafanya nini, unaambia sawa. Baada hapo unashuka chini, unasema kwa sababu wananiletea chakula, wananiletea pesa, acha matusi nitayakoga, lakini pesa yao nitaiweka hapa. Washindi sema amen.